Nimeshatangulia kusema uongozi hautafutwi. Uongozi mtu hupewa, ndiyo desturi na utamaduni wa chama chetu. Na ukiona mtu anajipeleka kuutafuta uongozi, muogope huyo kama ukoma. Akiutafuta kwa nguvu akaupata, hamkumpa ninyi, alitumia nguvu zake. Tunataka kiongozi ambaye tunasema tutakupa wewe, sio kwa sababu wewe ni wa maana sana, hapana, kwa sababu tumekuona wewe unafaa. Tunataka uwe mtumishi wetu, tunataka ututumikie, tukikuita uje. Tunataka tuwe daraja ya mwanzo kuliko familia yako, na tukiwa na shida tuje nyumbani kwako mchana na usiku, na kama haupo basi watu wa nyumba yako watusikilize kwa niaba yako. Sisi tunataka wewe uwe kiongozi. Ni mwiko mtu kujipeleka kutafuta uongozi, mwiko. Wako watu wabaya, wengine wanatumia pesa, wanapita pita huku, wanapita pita kule, wanatafuta uongozi kinyume na utaratibu wa chama chetu. Saizi mtu ambaye hapa ni mbunge wetu ni mmoja tu, ndio anatakiwa kujimwaga hapa Peramiho, na sio mwingine, ni Jenista Joachim Mhagama. Ni vizuri tukaheshimu kanuni na taratibu za chama chetu. Kanuni ya uchaguzi fungu la 35 fungu dogo la 3 inasema ni mwiko. Unajua maana ya mwiko? Mwiko, ukifanya jambo hilo mwiko, unaweza hata ukafa ukalaanika, ukaanza kuwa unaongeaongea tu mwenyewe, hujasemeshwa na mtu. Nini huyu alivunja nini? Mwiko. Na chama chetu kina imani, ni mwiko kwa kiongozi au mwanachama yeyote wa CCM kuunda vikundi visivyo rasmi ndani ya chama au kushiriki katika kampeni za uchaguzi za chini chini kinyume na ratiba ya uchaguzi na taratibu rasmi zilizowekwa. Mwiko imeandikwa hapa, mwiko. Ukianza kuona mtu anapita pita hapa, ni mwiko kupita pita. Unapita pita unakwenda wapi? Sasa na watu wengine mnipelekee salamu. Leo namwambia rasmi hapa, acha.